Septemba 27, 2022, Mwanakwetu alikuwa nyumbani kwake kijijini Chamwino Ikulu majira ya jioni sana. Muda huo alibaini kuwa hakuwa na pesa ya kufanya matumizi mbalimbali nyumbani kwake. Hilo likamlazimu atoke nyumbani kwake kwenda benki iliyokuwa jirani katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Alitoka kwake kwa mguu hadi pahala pa kupanda bodaboda. Alipofika hapo, kwa kuwa alikuwa hana pesa yoyote mfukoni, alimtafuta bodaboda anayemfahamu ili aweze kumbeba, na hata kama akienda benki akikosa pesa isilete maneno na ugomvi, au mwepesi kumwelewa. Kweli akiwa hapo, bodaboda huyu anayemfahamu hakuwepo. Alipompigia simu alimjibu anafika baada ya dakika 9, na zilipopita dakika hizo 9 alifika na kumpakia kuelekea ilipo benki hiyo. Wakiwa njiani walikutana na mama mmoja akitembea kwa miguu, nadhani akitokea Bugiri, hii ni njia panda ya Chamwino Ikulu kwenda Chamwino kijijini Chamwino Ikulu, huku akipachika kubazi lake moja kwa pani na moja likiwa limevaliwa. Hilo la kwa pani likiwa limekatika mikanda likining'inia mithili ya pweza aliyevuliwa pwani ya Kilindoni Mafia. Walimpita na wakasema labda mama huyu anaenda kijijini Chamwino Ikulu. Umbali huo ni karibu kilomita 10 kwa mguu. Ni mwendo mrefu sana, zaidi ya saa 1.5 kwa mguu. Walimwonea huruma na kupishana naye kwenda zao benki. Walipofika benki, kwa bahati nzuri alitoa pesa aliyoikuta na kumpa bodaboda huyu shilingi 10,000 ili akate shilingi 3,000 na akapakiwa kuanza safari ya kurudi kijijini Chamwino Ikulu. Wakiwa wanarudi wakakutana na yule mama wa kubazi akiendelea na safari yake kwa mguu, kubazi lake kwa pani. Mwanakwetu akamsihi bodaboda huyu anayefahamika kwa jina la Joseph akisema tumbebe mama huyu ili tufike naye anapokwenda. Bodaboda alisimama kando ya mama huyu akamsalimu, aliitikia, akaulizwa unakwenda Chamwino Ikulu? Mama huyu akajibu parafuzi ya Kisukuma akasema ndiyo. Akaombwa apakiwe nyuma ya Mwanakwetu ili kuepusha kumbashia. Mwanakwetu akawa mbele, mama akakaa nyuma ya Mwanakwetu. Wakaendelea na safari. Wakiwa safarini, Mwanakwetu alimuuliza mama huyu, unaishi Chamwino Ikulu? Mama huyu alijibu kwa rafudhi yake ya Kisukuma, hapana, natokea Mwanza lakini nakwenda Ikulu ya Chamwino kwenda kumuona Rais Samia Suluhu Hassan. Huko kwetu nimedhulumiwa ng'ombe zangu. Mwanakwetu akamuuliza, huko Mwanza walishindwa kukusaidia? Mama huyu alijibu kuwa imeshindikana na ndiyo maana ninakwenda kumuona Rais Samia Ikulu ya Chamwino. Mwanakwetu akafika pahala pa kushuka na mama huyu akasema anashuka hapo hapo. Mwanakwetu aliposhuka akamuuliza, mbona ulikuwa unatembea kwa miguu? Mama huyo akajibu kuwa pesa yote nilitumia kwenye nauli, kwa hiyo nimewaagiza wanangu wauze ng'ombe alafu pesa wanitumie nikiwa njiani. Kwa hiyo nikichaji simu yangu nitawasiliana nao ili niweze kupata fedha za matumizi na nauli ya kurudi Mwanza nikishamuona Mheshimiwa Rais. Kumbuka bodaboda huyu alipewa shilingi 10,000 pale benki. Mwanakwetu akamwambia mpe mama huyu shilingi 3,000 atengeneze makubazi yake. Ni aibu kwenda Ikulu akiwa na kubazi kwa pani. Mama huyu akasema asante, na huku akiomba tumuoneshe duka la dawa anunue dawa za kupunguza maumivu za shilingi 500. Mama huyu akapewa noti ya shilingi 10,000 akanunua dawa hizo duka jirani, na huku akiomba achajiwe simu yake ya tochi, akarudisha chenji kwa bodaboda. Wakiwa naye pale, mama huyu akaulizwa, una hakika Mheshimiwa Rais yupo? Mama huyu akajibu ndiyo, akisema alisikia katika redio yupo Dodoma na ndiyo maana amekuja kwa kushtukiza na pesa pungufu. Mwanakwetu akamwelekeza ramani ya Chamwino Ikulu ilivyo.
Alafu Mwanakwetu akapewa pesa yake iliyobaki ya shilingi 4,000, akaenda zake kwake, na mama huyu akabaki anachaji simu yake na bodaboda akaendelea kuwasaka wateja wengine. Baada ya siku moja Mwanakwetu akasafiri kwenda Zanzibar, huku akiambiwa kweli simu ya mama huyu ilipata chaji. Alipopiga simu kwa watoto wake alitumiwa pesa na kukaa kijijini Chamwino Ikulu kwa siku kadhaa, bali haikufahamika kama mama huyu alimuona Mheshimiwa Rais Samia au la. Hilo Mwanakwetu hakujaliwa kulifahamu. Msikilizaji wangu, siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Nyerere, kumuona kiongozi huyu kidogo ilikuwa kazi kubwa, lakini Rais Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, ukiweka kando yale anayolalamikiwa katika utawala wake, Rais Mwinyi alijitahidi mno kujenga ujirani wa urais wake na Watanzania. Mwanakwetu anakumbuka aliona Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa akisikiliza malalamiko ya wananchi mmoja mmoja kila baada ya muda fulani pale ofisi ndogo ya CCM Lumumba, Dar es Salaam, na Watanzania walijaa kupeleka malalamiko yao. Mwanakwetu anasema nalikumbuka hilo kwa kuwa wakati huo yeye alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mnazi Mmoja inayotazamana na ofisi ndogo hii ya CCM, na ulikuwa wakati wa chama kushika hatamu. Rais John Magufuli akiwa hai alijitahidi sana kutoa nafasi ya mabango ambayo wananchi waliweza kunyanyua sauti zao juu, vilio vyao, japokuwa si kwamba yale yote yaliyokuwa moyoni mwa Watanzania yaliweza kuandikwa katika mabango hayo au yale mabango yote yaliruhusiwa kuonekana na kutatuliwa kero zao. Wengine wakidhihaki yale yaliyolalamikiwa na Watanzania kwamba mengi yalikuwa si ya kweli katika mikutano hiyo, labda ilikuwa ni ya mahakama na taasisi zingine. Mwanakwetu ifahamike wazi kuwa yawe ya kweli yawe ya uongo, yawe yamefanyiwa kazi au la, wenye nchi yao walimwambia rais wao, sawa na baba, mama au mzazi yoyote anapoambiwa jambo lolote na mwanawe. Hiyo ni haki ya mwana kwa mzazi wake. Mzazi ndiye ana wajibu wa kupima jambo hilo lifanyiwe kazi namna gani, sio mtu mwingine yoyote. Hoja kubwa ni kwamba mtu anaweza akawa anamlalamikia yule ambaye amepewa dhamana ya kusikiliza hayo malalamiko kiwilaya, kimkoa, kiwizara au kitaasisi yoyote ile ya umma. Je, inakuwaje? Kwa hiyo kwa hekima, ili kusikia wenye nchi yao wana shida gani, Mwanakwetu anashauri kinachoweza kufanyika kwa rais mwenyewe, makamu wa rais na waziri mkuu wanapokwenda pahala popote, wanaweza kuwatangazia umma kuwa kesho rais au makamu wa rais au waziri mkuu atakuwepo, atapokea malalamiko ya mwananchi mmoja mmoja, uso kwa uso, bila bugza yoyote, kwa saa 5 kuanzia labda saa 2 mpaka saa 7 mchana ndani ya ofisi ya mkoa. Akishazungumza na mtu mmoja mmoja, hapo ndipo ufanyike mkutano wa hadhara. Ili zoezi hilo liwe la haki na uwazi, wasimamizi wa zoezi hilo wawe wasaidizi wa rais, makamu wa rais au waziri mkuu mwenyewe aliotoka nao huko, kama ni Dodoma ama Dar es Salaam, katika msafara wake. Wale watendaji wa vyombo vya mikoa husika wasiwabugudhi wananchi kwenda hapo na wasiwaulize wanakwenda kuongea nini kiongozi wao. Mtoto anapokwenda kuongea na baba au mama yake haulizwi anakwenda kuzungumza naye nini na mtu yoyote yule. Kwa sasa mikutano inafanyika sana, lakini ina kasoro kubwa. Wanaopata nafasi ni wakubwa tu. Mikutano mingi, mambo mengi yanatoka kutoka kwa wakubwa kwenda kwa wananchi, huku wenye mkutano huo wanakuwa wasikilizaji wa hotuba tu. Hilo halikubaliki. Kama litafanyika hivyo, jambo hilo litasaidia mno kupunguza malalamiko mengi, mabango mengi ya moyoni ya wananchi na safari ndefu kama ya mama huyu aliyekutana na Mwanakwetu na kubazi lake kwa pani, akisafiri anaumwa huku akitoka Mwanza mpaka Dodoma na akiwa hana pesa, akiuza ng'ombe wake amuone Mheshimiwa Rais.
Kuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa Nane Nane, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni na umekusanya pesa nyingi sana. Baada ya wao kufanikiwa, wakawapa jirani zao, wakawapa jirani zao. Nilikuwa nasubiri ripoti kutoka kwa waziri, hajaleta bado, lakini nalijua na mimi nafuatilia kwa njia zangu. Sasa hiyo ripoti ije iko diluted. Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna dedi, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu Kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini? Au wanajifanyia kazi badala ya kufanyia kazi watu na kuisaidia serikali kufanya kazi, wanajifanyia wenyewe kazi. Sababu kama watu wote hawa TAKUKURU, DSO, sijui nani, kama wote wako kazini, hili jambo lingeonekana mapema. Kama kuna ma internal auditor kule lingeonekana mapema. Lakini kinachoonekana kuna syndicate, kuna makundi yanatengenezwa, mnyonyororo, si mnyororo, si mnyonyoro. Unaanza huko we chuma lete, zinakatwa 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 mpaka kila mtu anapata fungu lake. Vinginevyo huu mfumo usingeishi.
Saidi Komorian, Big Time Production. Oh, yeah. Kila mwanadamu mapungufu yake ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu mabaya yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu matatizo yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu machungu yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka tunaishi kwa nguvu ya Mola. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka na wewe umeumbwa. Haya maisha yasije kukuchanganya, ukaabudu wengine ukamwacha Mola. Wale wenye mali nyingi wanamwona lokosa kama mnyama. Mola wasamehe. Na sisi masikini kutwa tunapishana kwa waganga. Mola tusamehe. Wala siasa wanasababisha tulauana yoyo, wenyewe kwa wenyewe, familia zao kwao siko salama yoyoyo, si tuna wala wenyewe. Oh, Mola wasame wanadhulumu mafukara ikiwa wao matajiri yoyoyo.
Kwa sasa Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe anao nafasi ya kuchagua cha kufanya ili kuleta ujirani baina yake, urais wake na wananchi anaowaongoza, ili asije kusimuliwa kuwa alifunga milango ya watu kwenda kuzungumza naye wakati wa utawala wake, na hasa watu maskini, watu wanyonge.
Dunia tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, tavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa. Wanadhani Mungu abagua tajiri na fukara. Yeah, anakubagua wote wake. Wa Mungu wote mwenda wazimu na timamu. Yeah, anakubagua wote.
Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Unadhani utaulizwa wewe ulikuwa nani duniani?
Nadhani utaulizwa baba yako nani au wewe nani? Oh mama yeye komo ye. Yesu Masia Nabii Isa amesema, ndiye amesema, sabi niliyesema, tajiri kwa mfalme wa mbingu taangamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewewe. Hey, mama, ah, dunia, dunia, ah.
Tunapita wewe,
Oh, pesa, magari, majumba, takataka zote mama utavuna wewe.
tutaacha ulichopanda wewe,
Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna.
utavuna,
Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa.
utachomwa.
Big Time Production, Advocate Nyombi, oh Ramalida Baba Aisha, Sazo Razo Subere Subere Subere, Ramalida Baba Neila Baba Aisha, Tabi Sento Tashe Tota Tota She, Lava Boy Suda Soja Havo